Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki EALA Winnie Odinga, ambaye pia ni binti yake kinara wa upinzani Raila Odinga, hatimaye ameweza kumuunga mkono uamuzi wa Rais William Ruto wa kuondoa marufuku ya awali iliyowekwa kwa bidhaa za maziwa ya Uganda na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Katika mahojiano na televisheni ya NBS ya Uganda, Winnie alionyesha kwamba kwa vile Kenya na Uganda zote ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kulikuwa na haja ya kuongezeka kwa ushirikiano. Nikimnukuu, "Mtu maskini nchini Uganda na mkulima maskini nchini Kenya sio tofauti. Tunahitaji kuongeza viwango vya maisha kwa kila mtu kutoka eneo hili," Winnie aliiambia televisheni ya NBS. Kulingana na mbunge wa EALA, kuinua viwango kunahitaji mbinu shirikishi na kuondoa marufuku hiyo ilikuwa hatua muhimu ya kufikia ushirikiano huu. Aidha, alidokeza kuwa uamuzi wa Uhuru mnamo mwaka 2021 ulizua mtafaruku kati ya Kenya na Uganda. Mbunge huyo aliteta kuwa kwa mtazamo wa wakulima wa Kenya, gharama ya uzalishaji ni ya juu kiasi na bidhaa zilizomalizika haziwezi kushindana na bidhaa zilizoagizwa kutoka nje. Nikinukuu, "Hata hivyo pia naiona kutoka upande huu, tumekusudiwa kushirikiana na kufanya biashara ya bidhaa na kwa hivyo kusiwe na vikwazo vyovyote hivi," alifichua. Winnie alionyesha kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kuzingatia uchumi wa kiwango badala ya marufuku na vizuizi. Nikinukuu, "Unachoweza kufanya nchini Uganda si lazima kuigwa nchini Kenya. Hivi karibuni kumekuwa na uhaba wa mayai nchini Marekani na kwa hivyo tunapaswa kushirikiana kuuza mayai haya yote kwa Marekani, alisema. Babake Winnie aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliapa kutoitambua serikali ya Rais William Ruto. Raila alishikilia kuwa Ruto yuko afisini kinyume cha sheria na amefanya mikutano kadhaa dhidi ya serikali. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza zaidi kumuunga mkono Raila licha ya kushinikizwa kutambua utawala uliopo. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, zidi kufuata na kutoa maoni yako kuhusu habari hizi.